Tumepitia umeacha makovu kwa watu na umeacha majeraha na makovu. Kuna makovu ambayo, kuna majeraha ambayo hayajapona na kuna wengine wamepona majeraha lakini wamebaki na makovu. Kwa hiyo mama alitaka kufanya reconciliation tu, kwa maana ya kwamba kama taifa ili tuweze kujenga nchi yetu ni lazima tuwe wamoja, pamoja na kwamba tutatofautiana katika mitizamo ya kisiasa, lakini utaifa wetu unabaki kulindwa katika umoja. Sasa mama anataka kutufikisha katika hiyo hali ya kuwa wamoja kwa maana ya kama taifa. Kwa hiyo tafsiri ya hiyo kauli ya mama mimi naitafsiri kwamba ni kauli ya kiongozi ambaye anataka maridhiano ya kitaifa.
Nani ambaye alisababisha mpaka taifa likagawanyika, na taifa limegawanyika katika misingi ipi ili mpaka mseme kwamba tunahitaji mshikamano, tunahitaji kurudi pamoja kama taifa?
Kwanza kauli ya aliyesema tunahitaji mshikamano na kurudi pamoja kama taifa ni kauli ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ndio maana amesema tushikamane, tufutane machozi, tusonge mbele. Lakini swali la kwamba ni nani ametufikisha hapa au ni kwa nini tumefika mahali ambako sasa tunadhani tunahitaji maridhiano ya kitaifa. Hatuwezi kunyosha kidole kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa namna moja ama nyingine aina ya siasa na mfumo wa siasa ambao tulikuwa nao ndio umetufikisha hapa ambako tupo. Yako mambo ambayo yametokea kwa siku za nyuma ambayo yameacha madoa, yameacha majeraha, yameacha makovu kwenye mioyo ya watu. Na ni mambo ambayo kimsingi ukiyatizama kama yasipotafutiwa tiba mapema yanaligawa na kulipasua taifa. Kwa hiyo mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu pengine ameona ipo haja sasa ili hayo mambo yasiweze kutufikisha mahali ambako tutapasuka na kuparaganyika kama taifa, kuna haja ya kufanya maridhiano. Mathalan, kuna mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa jinsi ambavyo ulienenda na namna ambavyo matokeo yalitangazwa, namna ambavyo jeshi la polisi lilishiriki katika ule uchaguzi, namna ambavyo polisi walishiriki katika walilaumiwa kushiriki kwa maana ya kuharibu ule mchakato wa uchaguzi, inaonyesha kabisa kwamba kuna watu walibaki na makovu. Wako wagombea wamelalamika kwamba walikamatwa siku ya uchaguzi, walinyimwa ile haki ya mawakala wao kuwa vituoni, polisi walikamatwa wakiwa wengine na kura bandia. Hayo ni mambo ambayo yameacha makovu mioyoni. Lakini ziko siasa za mgawanyiko ambazo zilikuwa zimeanza kuota mizizi katika taifa letu. Siasa ambazo baadhi ya kundi fulani la watu kwa sababu tu ya itikadi za vyama vyao walidhani wana haki zaidi katika hii nchi kuliko watu wengine. Yaani ilifika mahali ili waonekane una haki zaidi inapaswa uwe katika chama fulani. Kwa hiyo ukiwa katika vyama vingine, mathalan katika vyama vya upinzani, unaonekana wewe sio mzalendo, wewe sio taifa, wewe hulipendi taifa lako. Lakini ukiwa katika Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama kilichokuwa kinachoongoza dola kwa sasa, unaonekana wewe ni mzalendo. Ndio maana kuna viongozi wengi ambao wamekuwa opposition kwa miaka mingi wakitukanwa sana, wakionekana vibaraka, lakini lilipoibuka vuguvugu la kuunga juhudi wakahama chama. Yaani hakuna chochote walichobadilisha katika maisha yao ya kisiasa zaidi ya kuhama chama. Yaani wametoka kwenye chama A kwenda kwenye chama B, wakaonekana wazalendo, wakapewa na vyeo katika hiyo chama walichokihamia. Sasa mambo kama hayo yanaleta mpasuko na mgawanyiko, kwa sababu inafika mahali inaonekana kwamba viko vyama vyenye haki katika nchi na viko vyama ambavyo havistahili kuwepo. Na ndio maana kuna wakati watu walihoji wakasema, kama ni kweli hizi hoja za upinzani unachelewesha maendeleo, upinzani unachelewesha maendeleo, kwa nini isipelekwe sheria bungeni ili vyama vya upinzani vifutwe? Lakini kama tumekubali kuanzisha sheria ya kuvitambua vyama vya upinzani na katiba ikafanywa marekebisho ya kuviaccommodate vyama vya upinzani, kwa nini leo tunaona ni kikwazo katika maendeleo? Kwa hiyo unaweza kuona kuna shida kidogo hapo katika uelewa ambayo ilileta mparaganyiko katika taifa, kwa maana kwamba ilifika mahali upinzani ukaonekana ni uadui katika nchi. Yaani wewe ukiwa mpinzani unaonekana ni adui katika nchi, kwa maana kwamba hulitakii mema taifa lako. Lakini upinzani kwa ujumla, upinzani ni utofauti tu wa mawazo. Yaani upinzani na chama tawala tofauti zake ni katika sera, ni katika itikadi, ni katika falsafa, na si zaidi ya hapo. Ndio maana leo ukisoma katiba Ukisoma sera ya vyama vyote kuanzia Chama cha Mapinduzi mpaka chama cha Tadea au chama cha NLD, utaona hakuna chama kinachotakia mabaya hili taifa. Hakuna. Katiba ya CCM inalitakia mema taifa letu. Katiba ya Chadema na itikadi ya Chadema inalitakia mema taifa letu. The same kwa vyama vingine, NCCR Mageuzi, TLP na kadhalika. Tofauti iliyopo ni kwamba Chadema wana yani kwa lugha rahisi ni kwamba sisi vyama vya siasa wote tuna aim kufikia mahali fulani, kuifanya Tanzania kuwa bora zaidi. Ndio aim, yani the ultimate purpose ya vyama vyote vya siasa ni kuhakikisha Tanzania inakuwa bora zaidi. Sasa inachotofautisha huyu awe CCM, huyu awe CUF nini? Ni njia. Kwamba CCM wanasema ili tuweze kuwa bora tufike pale, tupite njia hii. Chadema anasema hapana, ili tufike pale tupite njia hii. CUF anasema tupite hii. Sasa ni njia tu tunatofautiana, lakini lengo letu ni moja, kujenga taifa letu. Sasa kwa nini tuchukiane? Yaani kwa nini mnatofautiana njia alafu mnajengeana uadui kwa sababu tu ya kutofautiana njia? Na niliwahi kutoa mfano juzi nikasema, unajua taifa letu ni kama safari. Yaani tuna destination tunataka kwenda labda ni Arusha, na hapa tuko Dar es Salaam. Alafu mabasi ni vyama vya siasa. Kwa hiyo kuna basi linaitwa CUF, kuna basi linaitwa Chadema, kuna basi linaitwa CCM. Yote yanakwenda Arusha. Yaani yote lengo lake ni kwenda Arusha, ambako sisi kama taifa tunataka kufika. CCM wanasema sisi tutapita Chalinze, basi lao hilo. Chadema anasema sisi tutapita Bagamoyo. CUF anasema sisi tutapita Iringa. Lakini wote destination ni Arusha. Sasa wanatakiwa wao, kwa sababu wao ndio wenye mabasi, waje watueleze sisi abiria, hao vyama vya siasa waje watueleze sisi abiria kwamba tunakwenda Arusha, basi hili litapita huku, litapita huku, litapita huku. Sisi wananchi tutapima, tutaangalia basi la CCM linasema linapita Chalinze, tunadhani Chalinze ndio njia salama, kwa hiyo tuchague kupanda ili basi la CCM. Just like that. Au basi la Chadema linapita Msata, Msata ni njia fupi, tuchague kulingana na watakavyojieleza. Kwa hakuna sababu ya kuchukiana. Sasa kwa nini wewe umepanda basi linapita Chalinze, mwenzako kapanda basi la kupita Bagamoyo, unamchukia, unamuita kibaraka, unamuita adui, unasema ametumwa kuja kuiharibu nchi yako. Ameharibu nchi yako vipi wakati wote lengo lenu ni kufika Arusha? Kwa hiyo unaweza kuona yalitokea hayo matabaka. Ilifika mahali, kwa mfano kwenye sakata la ndege, ununuzi wa ndege, wapinzani walijitokeza, walitoa ushauri sana. Mheshimiwa Zitto Kabwe nakumbuka, Mheshimiwa Tundu Lissu, au ni baadhi. Zitto Kabwe alidevelop mpaka economic model ya namna ya ku break even kama ATCL ikianza kupata faida na namna gani tufanye ili ATCL iweze kujiendesha kwa faida. Lakini mwisho wa siku akaanza kutukanwa, akaonekana hapendi nchi yake, hapendi mema. Sasa hayo ni mambo ambayo yameweka mpasuko. Tumeshuhudia mpaka wanasiasa wakubwa, Mheshimiwa Tundu Lissu akipigwa risasi hadharani mchana na wale waliompiga risasi mpaka leo hawajakamatwa. Sasa hayo ni mambo ambayo yameacha mpasuko katika nchi, ambayo nafikiri Mheshimiwa Rais alikuwa anamaanisha kwamba sasa tufanye reconciliation ili tusonge mbele tukiwa pamoja.
Bwana Malisa, tumemsikia mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Bwana Kheri James akitoka hadharani akiwaomba radhi wa Tanzania, akisema kwamba kama kuna mambo ambayo umoja wa vijana ulifanya ambayo yaliashiria kuwagawanya watu, kuleta chuki, wanaomba radhi ili kuruhusu Mama Samia aongoze taifa lenye umoja. Kauli hii wewe kama kijana unaipokeaje na unadhani kulikuwa na haja ya vijana hawa kuomba radhi? Je, kuna mambo kweli unayaona kwa matazamo yako kwamba walishiriki katika kujenga chuki katika nchi hii?
Kwanza swala la kuomba radhi ni swala jema. Mimi nimpongeze mdogo wangu Kheri, ameomba radhi. Kuomba radhi ni uungwana, whether umeomba kwa hiari au umeomba kwa kulazimishwa, lakini ni uungwana. Kwa hiyo ametoka hadharani na akaomba radhi, hilo la kwanza. Kwa hiyo nimpongeze bwana mdogo, amefanya jambo zuri la kiungwana. Lakini swala la kwamba yeye statement yake kwamba wamewahi kuchochea chuki na mgawanyiko katika taifa, mimi naichukuliaje? Kwanza ni kama ameweza kuona hilo, nimpongeze pia, kwa sababu ni kweli katika umoja, katika taasisi za CCM ambazo zimewahi kuchochea chuki nchi hii ni umoja wa vijana wa CCM. Kheri James kama kiongozi wa huo umoja alipandikiza hiyo mbegu mpaka kwa viongozi wa chini yake, Mwenyekiti wa UVCCM kata ya Sandali aliwahi kutamka hadharani na akanukuu vyombo vya habari kwamba anaomba jeshi la polisi liache kuingilia, wao watashughulika na wapinzani. Na akasema, akafika mbali zaidi akasema vichwa vya wapinzani ni halali yao. Sasa huyo ni mwenyekiti wa kata, anapata ujasiri wa kusema hivyo, mwenyekiti wa kata wa UVCCM. Kwa hiyo ameona mwenyekiti wake wa UVCCM taifa. Kwa hiyo ni mambo ambayo ameadopt, kwa sababu anasema namna ambavyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo mwenyekiti wa UVCCM taifa anavyofanya na wao huku chini na wenyewe wanaiga. Sasa Kheri James mwenyewe amewahi kutoa kauli ambazo zimekuwa na ukakasi sana kwenye vyombo vya habari nyingi. Akiwa Arusha amewahi kuzungumza kauli mbalimbali za kujenga chuki, sitaki kuzirudia, lakini amewahi kuzungumza kauli nyingi sana. Amewahi kuzungumza kauli kudhihaki Mheshimiwa Tundu Lissu alipopigwa risasi, na akafika mahali akasema kama risasi zitakuwa zimeshindwa basi watatumia njia nyingine. Yeye alitaja kama sindano. Sasa ni sindano ya namna gani pengine anajua yeye. Kwa kauli za namna hiyo zilifika mahali zikatengeneza chuki, zikatengeneza chuki kwa taifa, na zikafika mahali zikaonekana sasa ili uweze kuwa salama katika nchi hii hutaki kuwa na mawazo mbadala. Kwamba mawazo mbadala ni dhambi. Lakini kama nilivyotangulia kusema ni kwamba sisi kama vyama vya siasa, whether ni chama tawala ama ni chama cha upinzani, kinachotutofautisha ni mawazo. Kwa hiyo wewe unakuwa na mawazo na huyu anakuwa na mawazo, mnatofautiana katika mawazo. Mawazo hayapigwi rungu. Mheshimiwa Rais Kikwete aliwahi kutamka hadharani akasema mawazo hayapigwi rungu wala mawazo hayapigwi risasi. Mawazo yanajibiwa na mawazo bora zaidi. Kwa hiyo Chadema leo wakija na hoja wakisema kwamba jamani, sisi tunadhani mchakato wa kununua ndege ungepita bungeni ujadiliwe badala ya Mheshimiwa Rais kufanya manunuzi ya moja kwa moja. Hayo ni mawazo ya Chadema. Kwa nini unamchukia? Yaani kwa nini mtu anatoa mawazo na wewe unamchukia? Wewe kama una mawazo bora zaidi unatakiwa sasa umjibu Chadema, umwambie Chadema bana, mchakato wa kununua ndege haukupita bungeni kwa sababu 1, 2, 3. Pengine ungepita bungeni kungetokea changamoto 1, 2, 3. Sasa Chadema watawajibu pale kwamba sheria inasema, sheria ya manunuzi ya umma inasema manunuzi yote yanayofanyika yapite mchakato wake ujadiliwe bungeni. Sasa mtajibizana kwa hoja na mwisho wa siku hoja yenye nguvu itashinda. Lakini leo anaibuka kiongozi wa upinzani, anaweza kuwa Chadema, anaweza kuwa CUF, anaweza kuwa ACT, anasema kwamba mchakato wa ununuzi wa ndege haukufuata sheria za nchi wala utaratibu, kwa sababu haukupita bungeni wala haukujadiliwa. Wewe kiongozi wa UVCCM, badala ya kujibu hiyo hoja unasimama jukwani unasema tutamchoma sindano. Sasa haina mantiki, haina mantiki kwa sababu yeye hajakushambulia wewe, yeye amejenga hoja yake. Kwa hiyo na wewe ulitakiwa ujibu hoja kwa hoja, na niseme kwamba huo ndio ulikuwa uelekeo wakati ule. Kwa hiyo Kheri James pamoja na kwamba ameomba radhi, lakini nafikiri jambo ambalo Watanzania wanatakiwa kumuuliza ni kwamba dhamiri ya yeye kuomba radhi ni dhamiri ya kweli ya kutoka moyoni. Na je, kama yasingetokea yaliyotokea, angeomba hiyo radhi? Yaani kama Mama Samia leo asingekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, pengine kwa sababu ukisikiza maelezo ya Kheri James anasema tunaomba radhi ili Mama Samia aweze, tumpe nafasi ya kuongoza nchi ikiwa kwenye mshikamano. Hiyo statement, Mama Samia aongoze nchi ikiwa kwenye mshikamano. Kwa Mama Samia asingekuwa leo rais wa Jamhuri ya Muungano, wasingeona umuhimu wa kuomba radhi? Hao ni maswali ambayo Kheri anatakiwa ajibu. Lakini kitu ambacho mdogo wangu anatakiwa kujua, Kheri James, Youth Wing katika vyama vya siasa, sio CCM peke yake, vyama vyote, hata Chadema, hata CUF na kadhalika, ni tanuru la kutengeneza viongozi wa baadaye. Imekuwa hivyo kwa CCM, imekuwa hivyo kwa Chadema, imekuwa hivyo kwa vyama vingine. Viongozi wakubwa leo ndani ya vyama vya upinzani walitokana na youth wing za vyama vyao. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe amewahi kuwa mkurugenzi wa vijana wa Chadema zamani hizo. Mheshimiwa John Heche amewahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema na wengine na wengine mpaka Mheshimiwa Mnyika. Upande wa CCM pia, youth wing ya CCM ambayo inaitwa UVCCM imetengeneza viongozi. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewahi kuwa mwenyekiti wa UVCCM.
Na Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi ambaye kuwa mwenyekiti wa UVCCM na viongozi wengine wengine wengine. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Martin Shigela na kadhalika. Maana yake ni kwamba UVCCM ilikuwa ni tanuru au youth wing. Hizi nafasi za vijana katika vyama vya siasa zinapaswa kutumike kama sehemu ya kuwatengeneza viongozi wa baadaye. Sasa viongozi wa baadaye wanatengenezwa kwa namna wanavyoweza kujibu hoja, kupambanua mambo na kuwaza kwa manufaa ya baadaye ya vyama vyao na taifa lao. Sio kutengeneza viongozi wa baadaye wa kuteka watu, wa kupiga au kutishia kuchoma watu sindano za sumu. Huu sio uongozi ambao tunautaka katika taifa hili. Kwa hiyo nikuulize swali, kwa mfano hii UVCCM ya Bwana Heri, ya mdogo wangu Heri, imetengeneza ni nani katika UVCCM ya sasa hivi ambaye tunaweza tukamtizama tukaona anaweza kuwa na promising future ya kuja kuwa kiongozi wa baadaye? Binafsi, si haya ni maoni yangu sasa. Binafsi tukimuondoa Heri ni kiongozi mzuri, ukiacha lugha zake mbovu mbovu na nini, lakini ni mtu kiongozi ambaye akitengenezwa vizuri pengine anaweza kuwa msaada baadaye. Lakini ukimuondoa yeye, hao wengine hakuna. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu UVCCM haikujielekeza kwenye kujenga vijana kifikra. Ilijielekeza kwenye kutumia ubabe na nguvu na vitu kama hivyo, jambo ambalo halipaswi kuendekezwa katika ulimwengu wa sasa. Nchi hii watu ambao wanapaswa kuisaidia ni watu ambao wanatumia zaidi ubongo, sio watu wanaotumia nguvu.
Wito wako kwa vijana wa CCM wanaofanya siasa, lakini pia kwa vijana wa vyama vyote kuhusiana na mienendo yao katika maisha yao ya siasa baada ya hili la Kheri James kutokea?
Wito wangu kwa ujumla kwa vijana wa vyama vyote kama nilivyosema ni kwamba vyama vyetu ni muhimu sana kwa sababu vinabeba imani yetu. Mimi kama naamini katika falsafa na itikadi ya falsafa ya nguvu ya umma, maana yake nitaenda katika chama ambacho naamini kina mrengo huo. Wewe kama unaamini katika falsafa ya mageuzi na mapinduzi, utaenda katika chama kinachoamini katika mrengo huo. Kwa vyama vyetu ni muhimu sana, lakini taifa letu ni muhimu zaidi. Hakuna sera, hakuna falsafa ya chama chochote inaweza kushinda falsafa ya taifa hili. Alafu taifa hili ni letu sote. Unajua ilifika mahali viongozi wa UVCCM, vijana wa Chama cha Mapinduzi, wakaanza kuhisi kwamba hii nchi ni yao peke yao. Yaani ulikuwa unakaa kwenye mjadala na kiongozi wa UVCCM anakusikiliza, alafu anasema kwamba hivi nyie wapinzani tukiwapa nchi mtaweza kuendesha kweli? Yaani unaiona statement, yaani tukiwapa nchi, yaani kama vile hii nchi ni yao, wanaamua wampe nani. Unaona bwana. Kwa hiyo ilifika mahali wakajiaminisha kwamba wao ni owner wa hii nchi. Kumbe sio kweli. Kuna vijana hata hawana vyama vya siasa. Yaani tuheshimu vyama vyetu vya siasa, lakini tuliheshimu taifa hili zaidi. Wewe ukiwa CCM well and good, hakuna mtu ana shida na wewe, lakini ipende nchi yako. Ukiwa Chadema that's good, lakini ipende nchi yako. Chama chako ni muhimu, lakini taifa letu ni muhimu zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ningependa kulisema kwa hawa vijana, aidha ni wa Chadema, ni wa CCM, ni wa CUF na kadhalika, wapo vijana wengi katika taifa hili ambao hawana vyama, hawana itikadi za vyama vyovyote. Kwa hiyo tusifikiri kwa sababu mimi nimekuwa mwenyekiti wa CCM basi mimi ni mkubwa sana kwa sababu naongoza vijana wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana kundi naloliongoza ni dogo mno kuliko kundi ambalo halina mrengo wa chama cha siasa. Usijione mimi ni mwenyekiti wa Bavicha ukaona sasa nimeota mbawa, mimi ni kiongozi naongoza vijana wote wa Chadema nchi hii. Kuna vijana mamilioni ambao hawana mrengo wa chama chochote. Hao nao wana haki na ya kulipenda na kulilinda taifa lao. Kwa hiyo tusifikiri kwamba sisi ambao tuna mirengo ya vyama vya siasa ndio tuna mamlaka sana kwenye nchi hii au tuna haki sana kwenye nchi hii. Hapana. Wote wenye vyama vya siasa na wasio na vyama vya siasa, wote tuna haki sawa katika kuilinda na kuitetea nchi yetu. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe huna chama, taifa hili ni letu sote, tulijenge kwa pamoja.
Tumepitia umeacha makovu kwa watu na umeacha majeraha na makovu. Kuna makovu ambayo, kuna majeraha ambayo hayajapona na kuna wengine wamepona majeraha lakini wamebaki na makovu. Kwa hiyo mama alitaka kufanya reconciliation tu, kwa maana ya kwamba kama taifa ili tuweze kujenga nchi yetu ni lazima tuwe wamoja, pamoja na kwamba tutatofautiana katika mitizamo ya kisiasa, lakini utaifa wetu unabaki kulindwa katika umoja. Sasa mama anataka kutufikisha katika hiyo hali ya kuwa wamoja kwa maana ya kama taifa. Kwa hiyo tafsiri ya hiyo kauli ya mama mimi naitafsiri kwamba ni kauli ya kiongozi ambaye anataka maridhiano ya kitaifa.
Nani ambaye alisababisha mpaka taifa likagawanyika, na taifa limegawanyika katika misingi ipi ili mpaka mseme kwamba tunahitaji mshikamano, tunahitaji kurudi pamoja kama taifa?
Kwanza kauli ya aliyesema tunahitaji mshikamano na kurudi pamoja kama taifa ni kauli ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ndio maana amesema tushikamane, tufutane machozi, tusonge mbele. Lakini swali la kwamba ni nani ametufikisha hapa au ni kwa nini tumefika mahali ambako sasa tunadhani tunahitaji maridhiano ya kitaifa. Hatuwezi kunyosha kidole kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa namna moja ama nyingine aina ya siasa na mfumo wa siasa ambao tulikuwa nao ndio umetufikisha hapa ambako tupo. Yako mambo ambayo yametokea kwa siku za nyuma ambayo yameacha madoa, yameacha majeraha, yameacha makovu kwenye mioyo ya watu. Na ni mambo ambayo kimsingi ukiyatizama kama yasipotafutiwa tiba mapema yanaligawa na kulipasua taifa. Kwa hiyo mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu pengine ameona ipo haja sasa ili hayo mambo yasiweze kutufikisha mahali ambako tutapasuka na kuparaganyika kama taifa, kuna haja ya kufanya maridhiano. Mathalan, kuna mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa jinsi ambavyo ulienenda na namna ambavyo matokeo yalitangazwa, namna ambavyo jeshi la polisi lilishiriki katika ule uchaguzi, namna ambavyo polisi walishiriki katika walilaumiwa kushiriki kwa maana ya kuharibu ule mchakato wa uchaguzi, inaonyesha kabisa kwamba kuna watu walibaki na makovu. Wako wagombea wamelalamika kwamba walikamatwa siku ya uchaguzi, walinyimwa ile haki ya mawakala wao kuwa vituoni, polisi walikamatwa wakiwa wengine na kura bandia. Hayo ni mambo ambayo yameacha makovu mioyoni. Lakini ziko siasa za mgawanyiko ambazo zilikuwa zimeanza kuota mizizi katika taifa letu. Siasa ambazo baadhi ya kundi fulani la watu kwa sababu tu ya itikadi za vyama vyao walidhani wana haki zaidi katika hii nchi kuliko watu wengine. Yaani ilifika mahali ili waonekane una haki zaidi inapaswa uwe katika chama fulani. Kwa hiyo ukiwa katika vyama vingine, mathalan katika vyama vya upinzani, unaonekana wewe sio mzalendo, wewe sio taifa, wewe hulipendi taifa lako. Lakini ukiwa katika Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama kilichokuwa kinachoongoza dola kwa sasa, unaonekana wewe ni mzalendo. Ndio maana kuna viongozi wengi ambao wamekuwa opposition kwa miaka mingi wakitukanwa sana, wakionekana vibaraka, lakini lilipoibuka vuguvugu la kuunga juhudi wakahama chama. Yaani hakuna chochote walichobadilisha katika maisha yao ya kisiasa zaidi ya kuhama chama. Yaani wametoka kwenye chama A kwenda kwenye chama B, wakaonekana wazalendo, wakapewa na vyeo katika hiyo chama walichokihamia. Sasa mambo kama hayo yanaleta mpasuko na mgawanyiko, kwa sababu inafika mahali inaonekana kwamba viko vyama vyenye haki katika nchi na viko vyama ambavyo havistahili kuwepo. Na ndio maana kuna wakati watu walihoji wakasema, kama ni kweli hizi hoja za upinzani unachelewesha maendeleo, upinzani unachelewesha maendeleo, kwa nini isipelekwe sheria bungeni ili vyama vya upinzani vifutwe? Lakini kama tumekubali kuanzisha sheria ya kuvitambua vyama vya upinzani na katiba ikafanywa marekebisho ya kuviaccommodate vyama vya upinzani, kwa nini leo tunaona ni kikwazo katika maendeleo? Kwa hiyo unaweza kuona kuna shida kidogo hapo katika uelewa ambayo ilileta mparaganyiko katika taifa, kwa maana kwamba ilifika mahali upinzani ukaonekana ni uadui katika nchi. Yaani wewe ukiwa mpinzani unaonekana ni adui katika nchi, kwa maana kwamba hulitakii mema taifa lako. Lakini upinzani kwa ujumla, upinzani ni utofauti tu wa mawazo. Yaani upinzani na chama tawala tofauti zake ni katika sera, ni katika itikadi, ni katika falsafa, na si zaidi ya hapo. Ndio maana leo ukisoma katiba Ukisoma sera ya vyama vyote kuanzia Chama cha Mapinduzi mpaka chama cha Tadea au chama cha NLD, utaona hakuna chama kinachotakia mabaya hili taifa. Hakuna. Katiba ya CCM inatakia mema taifa letu. Katiba ya Chadema na itikadi ya Chadema inatakia mema taifa letu. The same kwa vyama vingine, NCCR Mageuzi, TLP na kadhalika. Tofauti iliyopo ni kwamba Chadema wana yani kwa lugha rahisi ni kwamba sisi vyama vya siasa wote tuna aim kufikia mahali fulani, kuifanya Tanzania kuwa bora zaidi. Ndio aim, yani the ultimate purpose ya vyama vyote vya siasa ni kuhakikisha Tanzania inakuwa bora zaidi. Sasa inachotofautisha huyu awe CCM, huyu awe CUF nini? Ni njia. Kwamba CCM wanasema ili tuweze kuwa bora tufike pale, tupite njia hii. Chadema anasema hapana, ili tufike pale tupite njia hii. CUF anasema tupite hii. Sasa ni njia tu tunatofautiana, lakini lengo letu ni moja, kujenga taifa letu. Sasa kwa nini tuchukiane? Yaani kwa nini mnatofautiana njia alafu mnajengeana uadui kwa sababu tu ya kutofautiana njia? Na niliwahi kutoa mfano juzi nikasema, unajua taifa letu ni kama safari. Yaani tuna destination tunataka kwenda labda ni Arusha, na hapa tuko Dar es Salaam. Alafu mabasi ni vyama vya siasa. Kwa hiyo kuna basi linaitwa CUF, kuna basi linaitwa Chadema, kuna basi linaitwa CCM. Yote yanakwenda Arusha. Yaani yote lengo lake ni kwenda Arusha, ambako sisi kama taifa tunataka kufika. CCM wanasema sisi tutapita Chalinze, basi lao hilo. Chadema anasema sisi tutapita Bagamoyo. CUF anasema sisi tutapita Iringa. Lakini wote destination ni Arusha. Sasa wanatakiwa wao, kwa sababu wao ndio wenye mabasi, waje watueleze sisi abiria, hao vyama vya siasa waje watueleze sisi abiria kwamba tunakwenda Arusha, basi hili litapita huku, litapita huku, litapita huku. Sisi wananchi tutapima, tutaangalia basi la CCM linasema linapita Chalinze, tunadhani Chalinze ndio njia salama, kwa hiyo tuchague kupanda ili basi la CCM. Just like that. Au basi la Chadema linapita Msata, Msata ni njia fupi, tuchague kulingana na watakavyojieleza. Kwa hakuna sababu ya kuchukiana. Sasa kwa nini wewe umepanda basi linapita Chalinze, mwenzako kapanda basi la kupita Bagamoyo, unamchukia, unamuita kibaraka, unamuita adui, unasema ametumwa kuja kuiharibu nchi yako. Ameharibu nchi yako vipi wakati wote lengo lenu ni kufika Arusha? Kwa hiyo unaweza kuona yalitokea hayo matabaka. Ilifika mahali, kwa mfano kwenye sakata la ndege, ununuzi wa ndege, wapinzani walijitokeza, walitoa ushauri sana. Mheshimiwa Zitto Kabwe nakumbuka, Mheshimiwa Tundu Lissu, au ni baadhi. Zitto Kabwe alidevelop mpaka economic model ya namna ya ku break even kama ATCL ikianza kupata faida na namna gani tufanye ili ATCL iweze kujiendesha kwa faida. Lakini mwisho wa siku akaanza kutukanwa, akaonekana hapendi nchi yake, hapendi mema. Sasa hayo ni mambo ambayo yameweka mpasuko. Tumeshuhudia mpaka wanasiasa wakubwa, Mheshimiwa Tundu Lissu akipigwa risasi hadharani mchana na wale waliompiga risasi mpaka leo hawajakamatwa. Sasa hayo ni mambo ambayo yameacha mpasuko katika nchi, ambayo nafikiri Mheshimiwa Rais alikuwa anamaanisha kwamba sasa tufanye reconciliation ili tusonge mbele tukiwa pamoja.
Bwana Malisa, tumemsikia mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Bwana Kheri James akitoka hadharani akiwaomba radhi wa Tanzania, akisema kwamba kama kuna mambo ambayo umoja wa vijana ulifanya ambayo yaliashiria kuwagawanya watu, kuleta chuki, wanaomba radhi ili kuruhusu Mama Samia aongoze taifa lenye umoja. Kauli hii wewe kama kijana unaipokeaje, na unadhani kulikuwa na haja ya vijana hawa kuomba radhi? Je, kuna mambo kweli unayaona kwa matazamo yako kwamba walishiriki katika kujenga chuki katika nchi hii?
Kwanza swala la kuomba radhi ni swala jema. Mimi nimpongeze mdogo wangu Kheri, ameomba radhi. Kuomba radhi ni uungwana, whether umeomba kwa hiari au umeomba kwa kulazimishwa, lakini ni uungwana. Kwa hiyo ametoka hadharani na akaomba radhi, hilo la kwanza. Kwa hiyo nimpongeze bwana mdogo, amefanya jambo zuri la kiungwana. Lakini swala la kwamba yeye statement yake kwamba wamewahi kuchochea chuki na mgawanyiko katika taifa, mimi naichukuliaje? Kwanza ni kama ameweza kuona hilo, nimpongeze pia, kwa sababu ni kweli katika umoja, katika taasisi za CCM ambazo zimewahi kuchochea chuki nchi hii ni umoja wa vijana wa CCM. Kheri James kama kiongozi wa huo umoja alipandikiza hiyo mbegu mpaka kwa viongozi wa chini yake, Mwenyekiti wa UVCCM kata ya Sandali aliwahi kutamka hadharani na akanukuu vyombo vya habari kwamba anaomba jeshi la polisi liache kuingilia, wao watashughulika na wapinzani. Na akasema, akafika mbali zaidi akasema vichwa vya wapinzani ni halali yao. Sasa huyo ni mwenyekiti wa kata, anapata ujasiri wa kusema hivyo, mwenyekiti wa kata wa UVCCM. Kwa hiyo ameona mwenyekiti wake wa UVCCM taifa. Kwa hiyo ni mambo ambayo ameya-adopt kwa sababu anasema namna ambavyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo mwenyekiti wa UVCCM taifa anavyofanya na wao huku chini na wenyewe wanaiga. Sasa Kheri James mwenyewe amewahi kutoa kauli ambazo zimekuwa na ukakasi sana kwenye vyombo vya habari nyingi. Akiwa Arusha amewahi kuzungumza kauli mbalimbali za kujenga chuki, sitaki kuzirudia, lakini amewahi kuzungumza kauli nyingi sana. Amewahi kuzungumza kauli kudhihaki Mheshimiwa Tundu Lissu alipopigwa risasi, na akafika mahali akasema kama risasi zitakuwa zimeshindwa basi watatumia njia nyingine. Yeye alitaja kama sindano. Sasa ni sindano ya namna gani pengine anajua yeye. Kwa kauli za namna hiyo zilifika mahali zikatengeneza chuki, zikatengeneza chuki kwa taifa, na zikafika mahali zikaonekana sasa ili uweze kuwa salama katika nchi hii hutaki kuwa na mawazo mbadala. Kwamba mawazo mbadala ni dhambi. Lakini kama nilivyotangulia kusema ni kwamba sisi kama vyama vya siasa, whether ni chama tawala ama ni chama cha upinzani, kinachotutofautisha ni mawazo. Kwa hiyo wewe unakuwa na mawazo na huyu anakuwa na mawazo, mnatofautiana katika mawazo. Mawazo hayapigwi rungu. Mheshimiwa Rais Kikwete aliwahi kutamka hadharani akasema mawazo hayapigwi rungu wala mawazo hayapigwi risasi. Mawazo yanajibiwa na mawazo bora zaidi. Kwa hiyo Chadema leo wakija na hoja wakisema kwamba jamani, si tunadhani mchakato wa kununua ndege ungepita bungeni ujadiliwe badala ya Mheshimiwa Rais kufanya manunuzi ya moja kwa moja. Hayo ni mawazo ya Chadema. Kwa nini unamchukia? Yaani kwa nini mtu anatoa mawazo na wewe unamchukia? Wewe kama una mawazo bora zaidi unatakiwa sasa umjibu Chadema, umwambie Chadema bana, mchakato wa kununua ndege haukupita bungeni kwa sababu 1, 2, 3. Pengine ungepita bungeni kungetokea changamoto 1, 2, 3. Sasa Chadema watawajibu pale kwamba sheria inasema, sheria ya manunuzi ya umma inasema manunuzi yote yanayofanyika yapite mchakato wake ujadiliwe bungeni. Sasa mtajibizana kwa hoja na mwisho wa siku hoja yenye nguvu itashinda. Lakini leo anaibuka kiongozi wa upinzani, anaweza kuwa Chadema, anaweza kuwa CUF, anaweza kuwa ACT, anasema kwamba mchakato wa ununuzi wa ndege haukufuata sheria za nchi wala utaratibu kwa sababu haukupita bungeni wala haukujadiliwa. Wewe kiongozi wa UVCCM, badala ya kujibu hiyo hoja unasimama jukwani unasema tutamchoma sindano. Sasa haina mantiki, haina mantiki kwa sababu yeye hajakushambulia wewe, yeye amejenga hoja yake. Kwa hiyo na wewe ulitakiwa ujibu hoja kwa hoja, na niseme kwamba huo ndio ulikuwa uelekeo wakati ule. Kwa hiyo Kheri James pamoja na kwamba ameomba radhi, lakini nafikiri jambo ambalo Watanzania wanatakiwa kumuuliza ni kwamba dhamiri ya yeye kuomba radhi ni dhamiri ya kweli ya kutoka moyoni. Na je, kama yasingetokea yaliyotokea angeomba hiyo radhi? Yaani kama Mama Samia leo asingekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, pengine kwa sababu ukisikiza maelezo ya Kheri James anasema tunaomba radhi ili Mama Samia aweze, tumpe nafasi ya kuongoza nchi ikiwa kwenye mshikamano. Hiyo statement, Mama Samia aongoze nchi ikiwa kwenye mshikamano. Kwa Mama Samia asingekuwa leo rais wa Jamhuri ya Muungano, wasingeona umuhimu wa kuomba radhi? Hao ni maswali ambayo Kheri anatakiwa ajibu. Lakini kitu ambacho mdogo wangu anatakiwa kujua, Kheri James, Youth Wing katika vyama vya siasa, sio CCM peke yake, vyama vyote, hata Chadema, hata CUF na kadhalika, ni tanuru la kutengeneza viongozi wa baadaye. Imekuwa hivyo kwa CCM, imekuwa hivyo kwa Chadema, imekuwa hivyo kwa vyama vingine. Viongozi wakubwa leo ndani ya vyama vya upinzani walitokana na youth wing za vyama vyao. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe amewahi kuwa mkurugenzi wa vijana wa Chadema zamani hizo. Mheshimiwa John Heche amewahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema na wengine na wengine mpaka Mheshimiwa Mnyika. Upande wa CCM pia, youth wing ya CCM ambayo inaitwa UVCCM imetengeneza viongozi. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewahi kuwa mwenyekiti wa UVCCM.
Na Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi amewekwa mwenyekiti wa UVCCM na viongozi wengine wengine wengine. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Martin Shigela na kadhalika. Maana yake ni kwamba UVCCM ilikuwa ni tanuru au youth wing. Hizi nafasi za vijana katika vyama vya siasa zinapaswa kutumike kama sehemu ya kuwatengeneza viongozi wa baadaye. Sasa viongozi wa baadaye wanatengenezwa kwa namna wanavyoweza kujibu hoja, kupambanua mambo na kuwaza kwa manufaa ya baadaye ya vyama vyao na taifa lao. Sio kutengeneza viongozi wa baadaye wa kuteka watu, wa kupiga au kutishia kuchoma watu sindano za sumu. Huo sio uongozi ambao tunautaka katika taifa hili. Kwa hiyo nikuulize swali, kwa mfano hii UVCCM ya Bwana Heri, ya mdogo wangu Heri, imetengeneza ni nani katika UVCCM ya sasa hivi ambaye tunaweza tukamtizama tukaona anaweza kuwa na promising future ya kuja kuwa kiongozi wa baadaye? Binafsi, si haya ni maoni yangu sasa. Binafsi tukimuondoa Heri ni kiongozi mzuri, ukiacha lugha zake mbovu mbovu na nini, lakini ni mtu kiongozi ambaye akitengenezwa vizuri pengine anaweza kuwa msaada baadaye. Lakini ukimuondoa yeye, hao wengine hakuna. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu UVCCM haikujielekeza kwenye kujenga vijana kifikra. Ilijielekeza kwenye kutumia ubabe na nguvu na vitu kama hivyo, jambo ambalo halipaswi kuendekezwa katika ulimwengu wa sasa. Nchi hii watu ambao wanapaswa kuisaidia ni watu ambao wanatumia zaidi ubongo, sio watu wanaotumia nguvu.
Wito wako kwa vijana wa CCM wanaofanya siasa, lakini pia kwa vijana wa vyama vyote kuhusiana na mienendo yao katika maisha ya siasa baada ya hili la Kheri James kutokea?
Wito wangu kwa ujumla kwa vijana wa vyama vyote kama ulivyosema ni kwamba vyama vyetu ni muhimu sana kwa sababu vinabeba imani yetu. Mimi kama naamini katika falsafa na itikadi ya falsafa ya nguvu ya umma, maana yake nitaenda katika chama ambacho naamini kina mrengo huo. Wewe kama unaamini katika falsafa ya mageuzi na mapinduzi, utaenda katika chama kinachoamini katika mrengo huo. Kwa vyama vyetu ni muhimu sana, lakini taifa letu ni muhimu zaidi. Hakuna sera, hakuna falsafa ya chama chochote inaweza kushinda falsafa ya taifa hili. Alafu taifa hili ni letu sote. Unajua ilifika mahali viongozi wa UVCCM, vijana wa Chama cha Mapinduzi, wakaanza kuhisi kwamba hii nchi ni yao peke yao. Yaani ulikuwa unakaa kwenye mjadala na kiongozi wa UVCCM anakusikiliza, alafu anasema kwamba hivi nyie wapinzani tukiwapa nchi mtaweza kuendesha kweli? Yaani unaiona statement, yaani tukiwapa nchi, yaani kama vile hii nchi ni yao, wanaamua wampe nani. Unaona bwana. Kwa hiyo ilifika mahali wakajiaminisha kwamba wao ni owner wa hii nchi. Kumbe sio kweli. Kuna vijana hata hawana vyama vya siasa. Yaani tuheshimu vyama vyetu vya siasa, lakini tuliheshimu taifa hili zaidi. Wewe ukiwa CCM well and good, hakuna mtu ana shida na wewe, lakini ipende nchi yako. Ukiwa Chadema that's good, lakini ipende nchi yako. Chama chako ni muhimu, lakini taifa letu ni muhimu zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ningependa kulisema kwa hawa vijana, aidha ni wa Chadema, ni wa CCM, ni wa CUF na kadhalika, wapo vijana wengi katika taifa hili ambao hawana vyama, hawana itikadi za vyama vyovyote. Kwa hiyo tusifikiri kwa sababu mimi nimekuwa mwenyekiti wa UVCCM basi mimi ni mkubwa sana kwa sababu naongoza vijana wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana kundi linaloliongoza ni dogo mno kuliko kundi ambalo halina mrengo wa chama cha siasa. Usijione mimi ni mwenyekiti wa Bavicha ukaona sasa nimeota mbawa, mimi ni kiongozi naongoza vijana wote wa Chadema nchi hii. Kuna vijana mamilioni ambao hawana mrengo wa chama chochote. Hao nao wana haki na ya kulipenda na kulilinda taifa lao. Kwa hiyo tusifikiri kwamba sisi ambao tuna mirengo ya vyama vya siasa ndio tuna mamlaka sana kwenye nchi hii au tuna haki sana kwenye nchi hii. Hapana. Wote wenye vyama vya siasa na wasio na vyama vya siasa, wote tuna haki sawa katika kuilinda na kuitetea nchi yetu. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe huna chama, taifa hili ni letu sote, tulijenge kwa pamoja.
Tumepitia umeacha makovu kwa watu na umeacha majeraha na makovu. Kuna makovu ambayo, kuna majeraha ambayo hayajapona na kuna wengine wamepona majeraha lakini wamebaki na makovu. Kwa hiyo mama alitaka kufanya reconciliation tu, kwa maana ya kwamba kama taifa, ili tuweze kujenga nchi yetu ni lazima tuwe wamoja, pamoja na kwamba tutatofautiana katika mitizamo ya kisiasa, lakini utaifa wetu unabaki kulindwa katika umoja. Sasa mama anataka kutufikisha katika hiyo hali ya kuwa wamoja kwa maana ya kama taifa. Kwa hiyo tafsiri ya hiyo kauli ya mama, mimi naitafsiri kwamba ni kauli ya kiongozi ambaye anataka maridhiano ya kitaifa.
Nani ambaye alisababisha mpaka taifa likagawanyika, na taifa limegawanyika katika misingi ipi ili mpaka mseme kwamba tunahitaji mshikamano, tunahitaji kurudi pamoja kama taifa?
Kwanza kauli ya aliyesema tunahitaji mshikamano na kurudi pamoja kama taifa ni kauli ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ndio maana amesema tushikamane, tufutane machozi, tusonge mbele. Lakini swali la kwamba ni nani ametufikisha hapa au ni kwa nini tumefika mahali ambako sasa tunadhani tunahitaji maridhiano ya kitaifa. Hatuwezi kunyosha kidole kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa namna moja ama nyingine aina ya siasa na mfumo wa siasa ambao tulikuwa nao ndio umetufikisha hapa ambako tupo. Yako mambo ambayo yametokea kwa siku za nyuma ambayo yameacha madoa, yameacha majeraha, yameacha makovu kwenye mioyo ya watu. Na ni mambo ambayo kimsingi ukiyatizama kama yasipotafutiwa tiba mapema yanaligawa na kulipasua taifa. Kwa hiyo mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu pengine ameona ipo haja sasa ili hayo mambo yasiweze kutufikisha mahali ambako tutapasuka na kuparaganyika kama taifa, kuna haja ya kufanya maridhiano. Mathalan, kuna mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa jinsi ambavyo ulienenda na namna ambavyo matokeo yalitangazwa, namna ambavyo jeshi la polisi lilishiriki katika ule uchaguzi, namna ambavyo polisi walishiriki katika walilaumiwa kushiriki kwa maana ya kuharibu ule mchakato wa uchaguzi, inaonyesha kabisa kwamba kuna watu walibaki na makovu. Wako wagombea wamelalamika kwamba walikamatwa siku ya uchaguzi, walinyimwa ile haki ya mawakala wao kuwa vituoni, polisi walikamatwa wakiwa wengine na kura bandia. Hayo ni mambo ambayo yameacha makovu mioyoni. Lakini ziko siasa za mgawanyiko ambazo zilikuwa zimeanza kuota mizizi katika taifa letu. Siasa ambazo baadhi ya kundi fulani la watu kwa sababu tu ya itikadi za vyama vyao walidhani wana haki zaidi katika hii nchi kuliko watu wengine. Yaani ilifika mahali ili waonekane una haki zaidi inapaswa uwe katika chama fulani. Kwa hiyo ukiwa katika vyama vingine, mathalan katika vyama vya upinzani, unaonekana wewe sio mzalendo, wewe sio taifa, wewe hulipendi taifa lako. Lakini ukiwa katika Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama kilichokuwa kinachoongoza dola kwa sasa, unaonekana wewe ni mzalendo. Ndio maana kuna viongozi wengi ambao wamekuwa opposition kwa miaka mingi wakitukanwa sana, wakionekana vibaraka, lakini lilipoibuka vuguvugu la kuunga juhudi wakahama chama. Yaani hakuna chochote walichobadilisha katika maisha yao ya kisiasa zaidi ya kuhama chama. Yaani wametoka kwenye chama A kwenda kwenye chama B, wakaonekana wazalendo, wakapewa na vyeo katika hiyo chama walichokihamia. Sasa mambo kama hayo yanaleta mpasuko na mgawanyiko, kwa sababu inafika mahali inaonekana kwamba viko vyama vyenye haki katika nchi na viko vyama ambavyo havistahili kuwepo. Na ndio maana kuna wakati watu walihoji wakasema, kama ni kweli hizi hoja za upinzani unachelewesha maendeleo, upinzani unachelewesha maendeleo, kwa nini isipelekwe sheria bungeni ili vyama vya upinzani vifutwe? Lakini kama tumekubali kuanzisha sheria ya kuvitambua vyama vya upinzani na katiba ikafanywa marekebisho ya kuviaccommodate vyama vya upinzani, kwa nini leo tunaona ni kikwazo katika maendeleo? Kwa hiyo unaweza kuona kuna shida kidogo hapo katika uelewa ambayo ilileta mparaganyiko katika taifa, kwa maana kwamba ilifika mahali upinzani ukaonekana ni uadui katika nchi. Yaani wewe ukiwa mpinzani unaonekana ni adui katika nchi, kwa maana kwamba hulitakii mema taifa lako. Lakini upinzani kwa ujumla, upinzani ni utofauti tu wa mawazo. Yaani upinzani na chama tawala tofauti zake ni katika sera, ni katika itikadi, ni katika falsafa, na si zaidi ya hapo. Ndio maana leo ukisoma katiba Ukisoma sera ya vyama vyote kuanzia Chama cha Mapinduzi mpaka chama cha Tadea au chama cha NLD, utaona hakuna chama kinachotakia mabaya hili taifa. Hakuna. Katiba ya CCM inatakia mema taifa letu. Katiba ya Chadema na itikadi ya Chadema inatakia mema taifa letu. The same kwa vyama vingine, NCCR Mageuzi, TLP na kadhalika. Tofauti iliyopo ni kwamba Chadema wana yani kwa lugha rahisi ni kwamba sisi vyama vya siasa wote tuna aim kufikia mahali fulani, kuifanya Tanzania kuwa bora zaidi. Ndio aim, yani the ultimate purpose ya vyama vyote vya siasa ni kuhakikisha Tanzania inakuwa bora zaidi. Sasa inachotofautisha huyu awe CCM, huyu awe CUF nini? Ni njia. Kwamba CCM wanasema ili tuweze kuwa bora tufike pale, tupite njia hii. Chadema anasema hapana, ili tufike pale tupite njia hii. CUF anasema tupite hii. Sasa ni njia tu tunatofautiana, lakini lengo letu ni moja, kujenga taifa letu. Sasa kwa nini tuchukiane? Yaani kwa nini mnatofautiana njia alafu mnajengeana uadui kwa sababu tu ya kutofautiana njia? Na niliwahi kutoa mfano juzi nikasema, unajua taifa letu ni kama safari. Yaani tuna destination tunataka kwenda labda ni Arusha, na hapa tuko Dar es Salaam. Alafu mabasi ni vyama vya siasa. Kwa hiyo kuna basi linaitwa CUF, kuna basi linaitwa Chadema, kuna basi linaitwa CCM. Yote yanakwenda Arusha. Yaani yote lengo lake ni kwenda Arusha, ambako sisi kama taifa tunataka kufika. CCM wanasema sisi tutapita Chalinze, basi lao hilo. Chadema anasema sisi tutapita Bagamoyo. CUF anasema sisi tutapita Iringa. Lakini wote destination ni Arusha. Sasa wanatakiwa wao, kwa sababu wao ndio wenye mabasi, waje watueleze sisi abiria, hao vyama vya siasa waje watueleze sisi abiria kwamba tunakwenda Arusha, basi hili litapita huku, litapita huku, litapita huku. Sisi wananchi tutapima, tutaangalia basi la CCM linasema linapita Chalinze, tunadhani Chalinze ndio njia salama, kwa hiyo tuchague kupanda ili basi la CCM. Just like that. Au basi la Chadema linapita Msata, Msata ni njia fupi, tuchague kulingana na watakavyojieleza. Kwa hakuna sababu ya kuchukiana. Sasa kwa nini wewe umepanda basi linapita Chalinze, mwenzako kapanda basi la kupita Bagamoyo, unamchukia, unamuita kibaraka, unamuita adui, unasema ametumwa kuja kuiharibu nchi yako. Ameharibu nchi yako vipi wakati wote lengo lenu ni kufika Arusha? Kwa hiyo unaweza kuona yalitokea hayo matabaka. Ilifika mahali, kwa mfano kwenye sakata la ndege, ununuzi wa ndege, wapinzani walijitokeza, walitoa ushauri sana. Mheshimiwa Zitto Kabwe nakumbuka, Mheshimiwa Tundu Lissu, au ni baadhi. Zitto Kabwe alidevelop mpaka economic model ya namna ya ku break even kama ATCL ikianza kupata faida na namna gani tufanye ili ATCL iweze kujiendesha kwa faida. Lakini mwisho wa siku akaanza kutukanwa, akaonekana hapendi nchi yake, hapendi mema. Sasa hayo ni mambo ambayo yameweka mpasuko. Tumeshuhudia mpaka wanasiasa wakubwa, Mheshimiwa Tundu Lissu akipigwa risasi hadharani mchana na wale waliompiga risasi mpaka leo hawajakamatwa. Sasa hayo ni mambo ambayo yameacha mpasuko katika nchi, ambayo nafikiri Mheshimiwa Rais alikuwa anamaanisha kwamba sasa tufanye reconciliation ili tusonge mbele tukiwa pamoja.
Bwana Malisa, tumemsikia mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Bwana Kheri James akitoka hadharani akiwaomba radhi wa Tanzania, akisema kwamba kama kuna mambo ambayo umoja wa vijana ulifanya ambayo yaliashiria kuwagawanya watu, kuleta chuki, wanaomba radhi ili kuruhusu Mama Samia aongoze taifa lenye umoja. Kauli hii wewe kama kijana unaipokeaje, na unadhani kulikuwa na haja ya vijana hawa kuomba radhi? Je, kuna mambo kweli unayaona kwa matazamo yako kwamba walishiriki katika kujenga chuki katika nchi hii?
Kwanza swala la kuomba radhi ni swala jema. Mimi nimpongeze mdogo wangu Kheri, ameomba radhi. Kuomba radhi ni uungwana, whether umeomba kwa hiari au umeomba kwa kulazimishwa, lakini ni uungwana. Kwa hiyo ametoka hadharani na akaomba radhi, hilo la kwanza. Kwa hiyo nimpongeze bwana mdogo, amefanya jambo zuri la kiungwana. Lakini swala la kwamba yeye ame statement yake kwamba wamewahi kuchochea chuki na mgawanyiko katika taifa, mimi naichukuliaje? Kwanza ni kama ameweza kuona hilo, nimpongeze pia, kwa sababu ni kweli katika umoja, katika taasisi za CCM ambazo zimewahi kuchochea chuki nchi hii ni umoja wa vijana wa CCM. Kheri James kama kiongozi wa huo umoja alipandikiza hiyo mbegu mpaka kwa viongozi wa chini yake, Mwenyekiti wa UVCCM kata ya Sandali aliwahi kutamka hadharani na akanukuliwa vyombo vya habari kwamba anaomba jeshi la polisi liache kuingilia, wao watashughulika na wapinzani. Na akasema, akafika mbali zaidi akasema vichwa vya wapinzani ni halali yao. Sasa huyo ni mwenyekiti wa kata, anapata ujasiri wa kusema hivyo, mwenyekiti wa kata wa UVCCM. Kwa hiyo ameona mwenyekiti wake wa UVCCM taifa. Kwa hiyo ni mambo ambayo ameya-adopt kwa sababu anasema namna ambavyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo mwenyekiti wa UVCCM taifa anavyofanya na wao huku chini na wenyewe wanaiga. Sasa Kheri James mwenyewe amewahi kutoa kauli ambazo zimekuwa na ukakasi sana kwenye vyombo vya habari nyingi. Akiwa Arusha amewahi kuzungumza kauli mbalimbali za kujenga chuki, sitaki kuzirudia, lakini amewahi kuzungumza kauli nyingi sana. Amewahi kuzungumza kauli kudhihaki Mheshimiwa Tundu Lissu alipopigwa risasi, na akafika mahali akasema kama risasi zitakuwa zimeshindwa basi watatumia njia nyingine. Yeye alitaja kama sindano. Sasa ni sindano ya namna gani pengine anajua yeye. Kwa kauli za namna hiyo zilifika mahali zikatengeneza chuki, zikatengeneza chuki kwa taifa, na zikafika mahali zikaonekana sasa ili uweze kuwa salama katika nchi hii hutaki kuwa na mawazo mbadala. Kwamba mawazo mbadala ni dhambi. Lakini kama nilivyotangulia kusema ni kwamba sisi kama vyama vya siasa, whether ni chama tawala ama ni chama cha upinzani, kinachotutofautisha ni mawazo. Kwa hiyo wewe unakuwa na mawazo na huyu anakuwa na mawazo, mnatofautiana katika mawazo. Mawazo hayapigwi rungu. Mheshimiwa Rais Kikwete aliwahi kutamka hadharani akasema mawazo hayapigwi rungu wala mawazo hayapigwi risasi. Mawazo yanajibiwa na mawazo bora zaidi. Kwa hiyo Chadema leo wakija na hoja wakisema kwamba jamani, sisi tunadhani mchakato wa kununua ndege ungepita bungeni ujadiliwe badala ya Mheshimiwa Rais kufanya manunuzi ya moja kwa moja. Hayo ni mawazo ya Chadema. Kwa nini unamchukia? Yaani kwa nini mtu anatoa mawazo na wewe unamchukia? Wewe kama una mawazo bora zaidi unatakiwa sasa umjibu Chadema, umwambie Chadema bana, mchakato wa kununua ndege haukupita bungeni kwa sababu 1, 2, 3. Pengine ungepita bungeni kungetokea changamoto 1, 2, 3. Sasa Chadema watawajibu pale kwamba sheria inasema, sheria ya manunuzi ya umma inasema manunuzi yote yanayofanyika yapite mchakato wake ujadiliwe bungeni. Sasa mtajibizana kwa hoja na mwisho wa siku hoja yenye nguvu itashinda. Lakini leo anaibuka kiongozi wa upinzani, anaweza kuwa Chadema, anaweza kuwa CUF, anaweza kuwa ACT, anasema kwamba mchakato wa ununuzi wa ndege haukufuata sheria za nchi wala utaratibu kwa sababu haukupita bungeni wala haukujadiliwa. Wewe kiongozi wa UVCCM, badala ya kujibu hiyo hoja unasimama jukwani unasema tutamchoma sindano. Sasa haina mantiki, haina mantiki kwa sababu yeye hajakushambulia wewe, yeye amejenga hoja yake. Kwa hiyo na wewe ulitakiwa ujibu hoja kwa hoja, na niseme kwamba huo ndio ulikuwa uelekeo wakati ule. Kwa hiyo Kheri James pamoja na kwamba ameomba radhi, lakini nafikiri jambo ambalo Watanzania wanatakiwa kumuuliza ni kwamba dhamiri ya yeye kuomba radhi ni dhamiri ya kweli ya kutoka moyoni. Na je, kama yasingetokea yaliyotokea angeomba hiyo radhi? Yaani kama Mama Samia leo asingekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, pengine kwa sababu ukisikiza maelezo ya Kheri James anasema tunaomba radhi ili Mama Samia aweze tumpe nafasi ya kuongoza nchi ikiwa kwenye mshikamano. Hiyo statement, Mama Samia aongoze nchi ikiwa kwenye mshikamano. Kwa Mama Samia asingekuwa leo rais wa Jamhuri ya Muungano, wasingeona umuhimu wa kuomba radhi? Hao ni maswali ambayo Kheri anatakiwa ajibu. Lakini kitu ambacho mdogo wangu anatakiwa kujua, Kheri James, Youth Wing katika vyama vya siasa, sio CCM peke yake, vyama vyote, hata Chadema, hata CUF na kadhalika, ni tanuru la kutengeneza viongozi wa baadaye. Imekuwa hivyo kwa CCM, imekuwa hivyo kwa Chadema, imekuwa hivyo kwa vyama vingine. Viongozi wakubwa leo ndani ya vyama vya upinzani walitokana na youth wing za vyama vyao. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe amewahi kuwa mkurugenzi wa vijana wa Chadema zamani hizo. Mheshimiwa John Heche amewahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema na wengine na wengine mpaka Mheshimiwa Mnyika. Upande wa CCM pia, youth wing ya CCM ambayo inaitwa UVCCM imetengeneza viongozi. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewahi kuwa mwenyekiti wa UVCCM.
Na Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi amewekwa mwenyekiti wa UVCCM na viongozi wengine wengine wengine. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Martin Shigela na kadhalika. Maana yake ni kwamba UVCCM ilikuwa ni tanuru au youth wing. Hizi nafasi za vijana katika vyama vya siasa zinapaswa kutumike kama sehemu ya kuwatengeneza viongozi wa baadaye. Sasa viongozi wa baadaye wanatengenezwa kwa namna wanavyoweza kujibu hoja, kupambanua mambo na kuwaza kwa manufaa ya baadaye ya vyama vyao na taifa lao. Sio kutengeneza viongozi wa baadaye wa kuteka watu, wa kupiga au kutishia kuchoma watu sindano za sumu. Huo sio uongozi ambao tunautaka katika taifa hili. Kwa hiyo nikuulize swali, kwa mfano hii UVCCM ya Bwana Heri, ya mdogo wangu Heri, imetengeneza ni nani katika UVCCM ya sasa hivi ambaye tunaweza tukamtizama tukaona anaweza kuwa na promising future ya kuja kuwa kiongozi wa baadaye? Binafsi, si haya ni maoni yangu sasa. Binafsi tukimuondoa Heri ni kiongozi mzuri, ukiacha lugha zake mbovu mbovu na nini, lakini ni mtu kiongozi ambaye akitengenezwa vizuri pengine anaweza kuwa msaada baadaye. Lakini ukimuondoa yeye, hao wengine hakuna. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu UVCCM haikujielekeza kwenye kujenga vijana kifikra. Ilijielekeza kwenye kutumia ubabe na nguvu na vitu kama hivyo, jambo ambalo halipaswi kuendekezwa katika ulimwengu wa sasa. Nchi hii watu ambao wanapaswa kuisaidia ni watu ambao wanatumia zaidi ubongo, sio watu wanaotumia nguvu.
Wito wako kwa vijana wa CCM wanaofanya siasa, lakini pia kwa vijana wa vyama vyote kuhusiana na mienendo yao katika maisha ya siasa baada ya hili la Kheri James kutokea?
Wito wangu kwa ujumla kwa vijana wa vyama vyote kama ulivyosema ni kwamba vyama vyetu ni muhimu sana kwa sababu vinabeba imani yetu. Mimi kama naamini katika falsafa na itikadi ya falsafa ya nguvu ya umma, maana yake nitaenda katika chama ambacho naamini kina mrengo huo. Wewe kama unaamini katika falsafa ya mageuzi na mapinduzi, utaenda katika chama kinachoamini katika mrengo huo. Kwa vyama vyetu ni muhimu sana, lakini taifa letu ni muhimu zaidi. Hakuna sera, hakuna falsafa ya chama chochote inaweza kushinda falsafa ya taifa hili. Alafu taifa hili ni letu sote. Unajua ilifika mahali viongozi wa UVCCM, vijana wa Chama cha Mapinduzi, wakaanza kuhisi kwamba hii nchi ni yao peke yao. Yaani ulikuwa unakaa kwenye mjadala na kiongozi wa UVCCM anakusikiliza, alafu anasema kwamba hivi nyie wapinzani tukiwapa nchi mtaweza kuendesha kweli? Yaani unaiona statement, yaani tukiwapa nchi, yaani kama vile hii nchi ni yao, wanaamua wampe nani. Unaona bwana. Kwa hiyo ilifika mahali wakajiaminisha kwamba wao ni owner wa hii nchi. Kumbe sio kweli. Kuna vijana hata hawana vyama vya siasa. Yaani tuheshimu vyama vyetu vya siasa, lakini tuliheshimu taifa hili zaidi. Wewe ukiwa CCM well and good, hakuna mtu ana shida na wewe, lakini ipende nchi yako. Ukiwa Chadema that's good, lakini ipende nchi yako. Chama chako ni muhimu, lakini taifa letu ni muhimu zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ningependa kulisema kwa hawa vijana, aidha ni wa Chadema, ni wa CCM, ni wa CUF na kadhalika, wapo vijana wengi katika taifa hili ambao hawana vyama, hawana itikadi za vyama vyovyote. Kwa hiyo tusifikiri kwa sababu mimi nimekuwa mwenyekiti wa UVCCM basi mimi ni mkubwa sana kwa sababu naongoza vijana wa Chama cha Mapinduzi. Inawezekana kundi linaloliongoza ni dogo mno kuliko kundi ambalo halina mrengo wa chama cha siasa. Usijione mimi ni mwenyekiti wa Bavicha ukaona sasa nimeota mbawa, mimi ni kiongozi naongoza vijana wote wa Chadema nchi hii. Kuna vijana mamilioni ambao hawana mrengo wa chama chochote. Hao nao wana haki na ya kulipenda na kulilinda taifa lao. Kwa hiyo tusifikiri kwamba sisi ambao tuna mirengo ya vyama vya siasa ndio tuna mamlaka sana kwenye nchi hii au tuna haki sana kwenye nchi hii. Hapana. Wote wenye vyama vya siasa na wasio na vyama vya siasa, wote tuna haki sawa katika kuilinda na kuitetea nchi yetu. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe huna chama, taifa hili ni letu sote, tulijenge kwa pamoja.